Rais Dr. John Magufuli amewaomba viongozi wa dini kuendelea kukemea vitendo viovu na kuiombea serikali yake ili iendelee kutekeleza wajibu wa kuwahudumia Watanzania kwa kuwaletea maendeleo. Kauli hiyo ameitoa wakati aliposhiriki misa takatifu ya maadhimisho ya kilele cha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania Bara wa Kanisa Katoliki yaliyofanyika Bagamoyo mkoani Pwani. Taarifa kamili na Temaluge Kasuga.
Kanisa Katoliki limeazimisha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania Bara, ambapo leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshiriki misa takatifu katika eneo hili la Bagamoyo, lakini ametumia nafasi hii kuwaeleza viongozi wa dini kutumia nafasi zao katika kukemea maovu hususan rushwa katika jamii.
Serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ili kuleta ustawi na maendeleo ya Watanzania yote. Ninaliomba pia kanisa liendelee kuiombea serikali na kuwaombea waumini wake. Ninaamini wanaokula rushwa si wapagani tu, wanaobaka si wapagani tu, mafisadi si wapagani tu, wengine ni waumini wenu, na inawezekana wengine wako hapa. Sasa niliombe kanisa, wakati tunasherehekea miaka 150, muhubiri upendo, muhubiri amani.
Lakini pia Rais Magufuli akazungumzia juu ya uwepo wa mshikamano dhidi ya madhehebu ya dini nchini.
Lakini pia katika huduma za afya mmekuwa na maeneo au vituo zaidi ya 519 mkihudumia vituo vya afya na afya ya Watanzania wote bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao, bila kubagua hata maeneo yao. Napenda nichukue nafasi hii kulipongeza sana kanisa kwa kazi kubwa na huduma kubwa mlizozifanya.
Misa takatifu ya miaka 150 ya uinjilishaji Kanisa Katoliki Tanzania Bara imeendeshwa na Kardinali, huyu ni askofu mkuu wa jimbo la Nairobi kule nchini Kenya, na ametumia nafasi hii kuzungumza na vijana kuhusiana tu na kufanya maendeleo. Lakini pia Rais wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania, huyu ni Askofu Mwaisonga, naye akapata nafasi ya kuzungumza machache.
Vijana wetu, ninyi ndiye vijana na ndio mnatembea na ndiyo nguvu ya familia zenu na nini yetu, na mnaambiwa kuna jambo inakungojea hapo mbele, na unatakiwa kuona ya kwamba unakaa karibu na Mungu, na ukiendelea kumuuliza Mungu, unataka niishi aje na kadhalika. Na waombeni vijana wetu, be very careful, kwa sababu yes, mambo mengi inatumwa na ikitumwa na ni kuone ya kwamba mnatumiwa nyinyi wenyewe hata kwa njia ambazo hazifai. Na waombeni mkumbuke, there is something waiting for you according to the plan of God.
Kwa kutimiza miaka 3 ya uongozi wake, na kwa kipindi hiki cha miaka 3 tunakiri umedhihirisha kwamba unapenda viwango na unapenda nidhamu ya kazi na kodi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akitoa hotuba yake, lakini ametumia nafasi hii kuzungumza na Watanzania wakazi wa mkoa wa Pwani ambao wamehudhuria, lakini waliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili tu ya misa takatifu ya maadhimisho ya kilele cha miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania Bara, kuhusiana na yeye kuendelea kuwafanyia kazi ya Watanzania, lakini pia swala la amani. Kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani, Temaluge Kasuga, Azam News.